Mtoto wa high school saa hii ushampea smartphone na ukampea ruhusa aende atembee kwa best yake kutoka asubuhi ati mpaka jioni, akuja jioni. Unadhani kuna place wanaenda na wanaenda kupiga mechi? Wazazi wengine usikii nilikuja kurealize si wa smart. Eh, unapata watoto wa high school wamejaa kwa barabara. Hii ujinga haijawahi isha. As in, huwezi fungia mtoto, sikatai, but si umchunge at least afike na huko 18 by the way. Ai! Yaani unapata watoto wa high school kwa barabara na hii ujinga ingine ati mtoto amekuomba ruhusa, mtoto wa msichana aende akatembee kwa rafiki yake jioni. Kwanza ni wazazi wa gani hao wanakubalingi watoto waende wakatembee kwa wengine? Ukiona hiyo wameanza hapo ni tabia mbaya. Wanafikanga place hata mtoto wako hana tabia, wanaanza influence. Hakuna mzuri, na utastukia kuna wazazi hata ukiwaambia watoto wao wako na immorality, wanaanza kusema unaonea mtoto wake. Unaweza ambiwa mtoto wako amefanya kitu, unaanza kukana, my friend. Kama wewe ni mzazi wa kukania watoto usikii usha fail. But kitu yenye imenistua, nilitoka nikaenda gym nikakaa 3 hours. Kuna watoto nilikuwa nimeacha kwa barabara, teenagers, boys na girls, wamesimama kwa barabara wanakula snacks. Nimechapa gym 3 hours, au watoto wako hapo tu, giza imeingia mpaka unashangaa, au watoto wako na wazazi ama wazazi wao hawako normal, hata unashangaa. By the way, ni serious. Hii kitu ni serious. Unaona, the more mtoto anakuwa exposed, the more anakuwa na tabia zingine hata huwezi elewa. The more unampea free time. Mm? Hii ujinga ya kusema ati mtoto ameenda kutoka asubuhi ati akatembee kwa rafiki yake. Hey, my friend. Wewe ukiwa mzazi unafikiria ati wameenda kutembea ama ni mechi wanaenda kupiga? Na saa hiyo ako na smartphone. Mm? Ai, wazazi wengine usikii washa fail. Ukiwaambia hivyo, wewe wacha kuingilia maisha ya watu, huwezi chunga mtoto. My dear friend, sijakwambia uchunge, but msukume kidogo asikuwe anakulaumu. Unajua itafika place aanze kukulaumu kwa sababu ulimwachilia sana. Hata hao watoto msione kama ni wajinga. Wanafikanga place wanasema, ai, kama si mamangu kuniachilia hivyo, singeshika hiyo mimba. Fanyeni hiyo research.